Ebana, moja kati ya jambo ambalo sijawahi kuliona tangu nianze kumfuatilia Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana na nimeona historia yake ya wanawake mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli sijawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa amempenda mwanamke kama huyu ambaye ameshuti naye video ya Misumari. Unajua msanii Diamond Platnumz video hii ametoa wiki iliyopita, lakini hadi sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake ya Snapchat, ukiingia kwenye Instagram, utakutana na video nyingi sana ambazo Diamond Platnumz ameziposti akiwa anacheza karibu na huyu mwanadada. Na watu wengi wanasema mbona video hii umefanyia promo ya kutosha, lakini kuna sehemu nyingi tu. Lakini cha kushangaza zaidi unaposti behind the scene ukiwa na huyu mwanadada, mnacheka, mna vibe na vitu kama hivyo, na ukiwaangalia wote kwa makini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaonekana anampenda sana huyu mwanadada, lakini pia huyu dada ukiangalia vizuri kabisa ni kama anampenda sana Diamond Platnumz. Ukiangalia vizuri jinsi ambavyo anacheza naye, anacheka naye, watu wengi wanasema hapa kuna zaidi ya kazi, kwamba ukiachana kazi kuna hisia ambazo zinaonekana zipo wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz huenda akawa na hisia za kimapenzi na huyu mwanadada. Na pia ukimwangalia huyu dada Mswaki anaitwa, ukimwangalia Mswaki ni kama ana hisia za kimapenzi na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo anamshika, jinsi ambavyo anamwangalia ni zaidi ya kazi. Na ukiangalia kwa makini kabisa hapa, of course, ni kama watu hawa wameshawahi kuonana private na pengine kuna vitu vingine ambavyo viliendelea, kwa sababu kuna namna ambavyo Mswaki amemzoea sana Diamond Platnumz, anakuwa hana ile hali ya uoga na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa kuna kitu, ndio maana hadi leo hii Diamond Platnumz bado tu anazidi kumposti huyu dada na anaposti video mbalimbali za huyu dada, ni kama anapenda kile kitu ambacho walikifanya na Mswaki. Basi asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Diamond asitufiche, anampenda sana huyu dada. Ebana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.